Ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa 8 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shana habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa nasema Simba inshallah. OSMC asema mpambano huo utakuwa kama fainali. Miss Tanzania apewa darasa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema TFF yang'aka, ni kuhusiana na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mnata aibeba Yanga kishujaa, Azam yafanya mauaji. Ni gazeti la Mzalendo. Na habari nyingine nasema Zidane hamfikirii Navas, Harmonize afunguka. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Azam FC zimepindua meza. Namungo FC Polisi Tanzania zaanza na moto VPL. Na habari nyingine nasema Darasa asema ni ngumu kunishusha. Habari kamili kutoka ukurasa wa 17. Nizamu ya Simba leo ndio katika kipambana na timu ya UD Songo ya Msumbiji. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba matumaini yote kwa Kagere Chama. Vilabu ligi kuu kuogelea fedha baada ya kupata udhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema Yanga Azam zatangulia CAF. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Sports Club yaleta raha, nizamu ya Simba leo. Habari nyingine nasema 50 Cent amkingia kifua Fetwap. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na Samatta aibeba Genk ikiua Anderlecht. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Azam Malindi mbele kwa mbele. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Azam FC raha sana. Vodacom yakoleza vita ligi kuu bara. Na habari nyingine nasema Royce Junior apania kumsafisha Joshua Saudi Arabia. Gazeti jingine, gazeti Dimba Jumapili likipambwa na habari kubwa nasema Yanga ugenini usipime, kituo kinachofuata sasa ni kwa Zesco, yaitumia salamu Ruvu Shooting ligi kuu. Balinya apiga bonge la bao. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema tutafia uwanjani, Shiboub Kagere Kahata wapa kuiua UD Songo. Habari nyingine nasema Samatta azidi kung'aa Ulaya. Na habari nyingine nasema Kagere ataka rekodi mpya ligi kuu bara. Sylvia ndiye Miss Tanzania. Habari kamili kutoka ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Kama sio maamuzi haya, Torres angekuwa wa kawaida. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC Malindi za cheka kimataifa. Abraham aweka rekodi Chelsea. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema tulia, Man U yacheza kichapo Old Trafford, Chelsea ya ng'ara. David Silva amwaibisha Guardiola. Ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Balinya mtu mbaya bado Lwandamina. Shiboub Kagere kazi kazi. Osem asema tunalipua bila betri. Kikosi cha Simba Sports Club leo kinatarajiwa kuwa golini asimame Beno Kakolanya akilindwa vyema kabisa na Kapombe, Uwawa, Nyoni na Gadiel. Wakati viungo watakuwa ni Deokanda, Mkude na Shiboub. Katika upande wa ushambuliaji atakuwepo Chama, Kagere pamoja na Kahata. Ni leo Jumapili saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema kumbe huyu Molinga ni balaa. Haya bwana. Ngoja tusubiri ligi kuu tuone itakavyokuwa. EPL leo Jumapili, Tottenham versus Newcastle United saa 12:30 jioni. Habari nyingine nasema Chirwa aivusha Azam FC. Mastaa Simba kuvuta zawadi za Dewji. Ukurasa wa mbele ukipambwa na habari hizo kubwa na ikionyesha Yanga Sports Club ikiwa imeshinda goli 1-0. Ukurasa wa mwisho kabisa utapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mpo Lampard moja hiyo. Mpo Lampard moja hiyo. Na gazeti hili likiwa na matokeo ya ligi kuu ya Uingereza ya hapo jana, michezo ya hapo jana.
Basi gazeti Mwanaspoti ndilo linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Lakini kabla tujaondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti Dimba, ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu yenyewe. Hapa kuna jamaa hapa, yeye mwenyewe amekaa ametoka manundu mengi, anaitwa KMC. Kana tafakari anasema ndio nimeelewa maana lile jina unaloniita. Hapa kwa na kibao kimeandikwa mwanaume wa daa. Kwa hiyo KMC ni mwanaume wa daa, ndio maana kapigwa nyumbani na AS Kigali. Haya bana. Katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata hapa yuko na jamaa yake. Huyu jamaa anamwambiaje? Unafuatilia siasa za hapa nchini? Wakudata anamwambia ndio. Mikataba ya madini inasainiwa wapi? Wakudata anajibu anasema mwisho kabisa wa karatasi. Basi Wakudata ndiye anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 8 2019. Basi Simba leo inashuka dimbani kupambana na timu ya UD Songo, vile vile KMKM nayo kule Zanzibar inashuka dimbani. Basi tutakie kila la heri timu zetu ziweze kufuzu katika hatua hii, tuweze kuendelea kuongeza timu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.